Ninazo habari njema za mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo. Huyu ni wa ajabu mno. Hey, ninaposema Yesu ninaona mbingu zinakuwa wazi. Ninaposema Yesu ninaona mambo makubwa ya ajabu yanafanyika. Ninapomsema Yesu ninaona watu wanatembea. Ninapomsema Yesu ninaona majini yanatetemeka, hata sasa yanatetemeka. Ninapomsema Yesu Kristo aliye hai, aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti. Nisikie, ninapomsema Yesu, huyu Yesu mwaka mmoja nikiwa hapo kwetu Mbeya Makongolosi, nisikie sasa, nimelala ndani hivi, wachawi hawachoki. Wewe tu unachoka na kazi zako, ila mchawi kila siku anahesabu na maisha yako. Nikiwa nimetoka kanisani kuomba usiku saa 5 usiku, nikamkuta mke wangu amelala pamoja na watoto wangu, na mimi nikatoa neti nikaingia kulala. Wakati nataka kulala nikasikia sauti inaniambia omba, nikaomba alafu nikalala. Sijalala vizuri, nasikia sauti inaniambia hebu tazama vizuri kwenye kitanda. Kumbe wachawi walikuwa hawajachoka, hawachoki, wananitafuta waniangamize. Sikia nikwambie, mara ghafla nikayafumbua macho yangu. Wakati nimeangalia kitandani hivi, nikaona nyoka amesimama anatembea kwenye mguu wangu, amefika sehemu ya magoti hivi. Yule nyoka nilipomwona nikamwambia nyoka, ikiwa Bwana amekushika usinizuru, na mimi nasema tena kwa saa hii ukae kimya, wala usifanye lolote. Nikachukua shuka nikamfunika. Nilipomaliza kumfunika yule nyoka, nikaamsha wengine wote, nikawatoa nikawaweka pembeni. Nilipowaweka pembeni, ndipo nikamwambia mama, akakurupuka kutoka kwenye usingizi. Nikamwambia mama, usiogope, kuna nyoka, lakini Yesu aliye hai ameshamshika. Yesu makofi na vigelegele. Baada ya hapo, ngoja nikwambie kilichotokea. Kilichotokea, nikaagiza fimbo ile, naenda kufungua shuka, nyoka hayupo. Kumbe alikuwa ni mchawi moja kwa moja. Nikasema hautoki kwenye nyumba hii mpaka kieleweke. Nikafungua zile nguo nikatoa, nikawatoa watoto. Nilipowatoa watoto, namkuta nyoka pembeni kwenye ukuta amekaa. Ndiyo tabia ya wachawi. Mchawi hajawahi kuingilia mlangoni. Wewe unaweka kufuli mlangoni, huwa ingilii mlangoni mchawi hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Nikamkuta kwenye ukuta nataka kutoka, ila nishamshika. Nikasema kwa mamlaka niliyopewa na kwa sababu Bwana wa majeshi ameshakushika, leo unapigwa na unauawa na upeke salamu. Nikapiga yule nyoka akafa. Alipokufa yule nyoka, nikambeba nikampeleka kwenye tundu la choo nikamrusha. Nikasema na habari kesho itaenea. Nikawaleta vijana walikuwa kanisani, wakaja wakashuhudia. Kesho yake mwanamke mmoja mchawi, hey, mtaa wetu alikuwa anatisha kama nini. Hey, tukasikia ngaa huko, sina kengele la ngaa, na sisi tukasikia habari zake ameisha. Nikasema mwanaume Yesu amemaliza, na mimi natangaza kama kuna mchawi alishakutesa, alishakusumbua, wiki hii lazima kieleweke.